Haleluya, haleluya, haleluya. Shalom, shalom, shalom wapendwa. Natumai mko sana, natumai Bwana mwahifadhi. Karibu sana kwa ibada ya siku ya leo. Natumai kwamba Mungu anaenda kusema naye kwa njia ya ajabu sana. Leo tunataka tuangazie kitu ambacho wengi wao wanafikiria. Kuna dhana kwamba ukimtumikia Bwana ni yeye anafaidika. Ukiwa mwaminifu, ukiwa mtakatifu, ni Mungu anafaidika. Ni mawazo potovu. Thinking that God, your righteousness help God. That when you are righteous, it is God who benefit. Ndio maana utapata watu wanachapisha tisheti, wanatembea mitaani, wanatangaza kwamba tumeacha kanisa, tujaacha Mungu. Wanafikiria kwamba wasipokuja kanisani Mungu anakadiria hasara. Ukiangalia Jumapili siku hizi inakuwa kama siku za kawaida. Every ground, enda katika uga Vision ya Imara Daima ya hapa Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Reuben, utapata watu wamejaa. Enda pale Nyayo Estate kwa ile uga, kumejaa watu wamemwacha Mungu. Wanafikiria kwamba wasipoomba Mungu anaumia, wasipokuwa watakatifu ni Mungu anaumia. Nataka leo nikuambie kuwa mwadilifu ni ya faida yako mwenyewe. Kusoma Biblia inakufaidi we mwenyewe. Kwenda mkesha inakufaidi we mwenyewe. Kuwa mtakatifu inakufaidi we mwenyewe. Being righteous, God gets nothing. It's only you who benefit. Na mara nyingi hutokea kutokana na majonzi ama shida, misukumo ya maisha inafanya watu wanamchukia Mungu. Wakati wa corona kuna watu waliacha kwenda kanisani mpaka wa leo. Kuna watu walikuwa wanamtumikia Bwana. Kuna watu walikwazwa. Kuna watu walidharauliwa kanisani. Kuna watu walikuwa kwa shida, kanisa kusimama nao, wakaacha Mungu. Kuna watu walipoteza kazi, wakamwacha Mungu. Kuna watu ndoa yao ilisambaratika, wakamwacha Mungu. Kuna watu watoto waliharibika, wakamwacha Mungu. Wanafikiria kwamba siku hajaenda kanisani Mungu ameenda hasara sana. Najua kuna kijana aliacha kanisa maana aliona mtoto wa mchungaji anaendesha gari na ni rika yake, akasema hapana, huyu Mungu ni kama tuabudu Mungu moja. Watu walikwazika. Ndio maana leo nataka nikuambie, Mungu hafaidiki na uadilifu wako. Mungu hafaidiki na kuwa mwaminifu. Mungu hafaidiki na wewe kuwa mtu mtakatifu, kuwa mwenye haki. Haimsaidii Mungu na lolote. Tuende moja kwa moja kwa maandiko, kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu mlango wa 35, mlango wa 35 mstari ule wa 7. Ayubu, Job chapter 35 verse 7. Biblia inasema, do you help God by being so righteous? Do you help God by being so righteous? There is nothing God needs from you. Hakuna kitu Mungu anahitaji kwako. There is nothing. Do you help God by being righteous? Unasaidiaje Mungu kwa kuwa mtakatifu? How do you help God by being righteous? Again, nothing. There is nothing God needs from you. Maana kama ni fedha ni zake, dhahabu ni zake, dunia ni yake. Anasema, I'm God of all flesh. Gold and silver belongs to me. Cattle a thousand hills are mine. Heaven is my throne and the earth is my footstool. Utampa Mungu nini? Kitabu cha Waebrania anasema animal offering I'm not pleased. Yaani ile matoleo ambayo watu wanaambiwa siku kwa kanisani, toa kitu ambacho utasikia uchungu. Utalinganisha na wale watu walikuwa wanatoa mang'ombe, hawako wanasikia uchungu. Na hiyo Mungu anasema Waebrania 10, animal sacrifice I find no pleasure. Kwa hivyo Mungu hahitaji lolote kutoka kwako. Kwa hivyo wakati ambapo unakuwa mtu mwaminifu ni juu yako. Hii ni sauti ya kijana ambaye anaitwa Elihu, na tunashukuru Mungu kwa kizazi chake. Kizazi hichi vijana wametulia tuli, vijana wamejaa na uoga. Hata kama askofu anapotea, hata kama kiongozi anapotea, hata kama mtume anapotea, unanyamaza kimya. Nimekataa kunyamaza kimya. Elihu alikataa, alikuwa mpita njia, he was a bystander. Akasikia Ayubu vile analalamika. Ayubu anamlaumu Mungu kwa ajili ya mapito yake. Rafiki zake wanamwambia, wewe umekuwa unajigamba, wewe ni mtakatifu. Wakaongea mambo tunaita siku hizi matope. Elihu akasema, sitanyamaza kimya, niko na nguvu za Bwana, Roho wa Bwana kwa juu yangu. Na akaanza kuelekeza. Ni kijana ambaye alikuwa na maarifa na busara, si kama vijana wa siku hizi ati unajua kitu kitasaidia unanyamaza. Maana mliambiwa usiguze upako. Mtu analagai watu unanyamaza. Watu wamenyamaza sana, ndio maana serikali inataka kudhibiti kanisa. Juu watu wamenyamaza sana. Wewe unaona pale ni ulagai, wewe unaona pale si maandiko, lakini umenyamaza. Wewe unaona pale ni ukora, unanyamaza. Wewe unaona pale ni miujiza gushi, unanyamaza. Wewe unaona pale ni unabii uongo, unanyamaza. Elihu akasema, la, sitanyamaza. Nimeasikia kwa umbali, maana mimi ni mpita njia, lakini wacha niwaambie maandiko ya Bwana. Akaanza kuwauliza Bildad, Elifaz, Zofar na Ayubu, mnafikiria utakatifu wenyu inasaidia Mungu na nini? Mungu anafaidika na utakatifu wenyu wapi? We niambie, Mungu anafaidika na nini wakati ukienda kanisa? Usipoenda ama uende, faida na hasara ni yako. Usipoomba ama uombe, faida na hasara ni yako. Uchague. Mungu ana hasara. Maana Mungu, unajua Mungu akajitambulisha kwa Ibrahimu namna gani? Nataka tu ndio ujue kwamba wewe hata usipoenda kanisa, Mungu hana hasara. Ati siku hizi kuna wachungaji waongo, siku hizi kuna manabii wa uongo, kwa hivyo siendi kanisa. Mungu hana hasara hata usipoenda kanisa. Kuna watu hawajakanyaga kanisa mwaka mzima na mwakani pengine wataenda. Nataka nikuambie, usipoenda miaka yako yote hakuna hasara Mungu atapata. Usipoenda kanisa, usipoomba, usipohubiri. Kuna wachungaji pia wameacha huduma wengi sana. Nataka nikuambie, hata ukiacha huduma Mungu hana hasara. Hana hasara. Vile mimi hapa nakuhubiria na unitumii sadaka, nikiacha leo Mungu ataenda hasara gani? Mungu hana hasara usipohubiri, usipoeneza injili, Mungu hana hasara. Ukikuwa mwenye haki, Mungu hakuna faida anapata. Haumsaidii Mungu. Mungu ametosheleza. Hahitaji kitu kwa kiumbe, hahitaji kitu kwako. Ukiangalia wakati anaumba, anasema iko bora. Maana Mungu amefurahishwa na kazi yake. Kazi yake haina dosari, kazi yake haina upungufu, kazi yake haina makosa. Wewe unamchangia nini? Hauwezi kusaidia Mungu kazi. Kwa hivyo ni wewe, Mungu anakupenda. Ukiwa mwaminifu ni wewe unajisaidia. Ukiwa mnyenyekevu ni wewe unajisaidia. Maana anasema kwamba anawapa neema wanyenyekevu.
Kitabu cha Yakobo, Yakobo 4, anasema unyenyekea akuinue. Kitabu cha Petero wa kwanza ukisoma 5:7, ukinyenyekea na kwa hivyo hizi vitu zote zinakuwaga ni faida zetu. Wanyenyekevu ndio atarithi ulimwengu. Blessed are the meek, for they shall inherit the earth. Kwa hivyo wakati ambapo umekuwa mtu ambaye uko na ile roho ya upole, ni ya kufaidisha peke yako. When you are humble, you are only benefiting yourself. When you are righteous, you are only adding value to your life. Ukiwa mwadilifu, Mungu hana faida ama hana hasara. Ni faida ni yako. Ukisikia hii neno, faida ni yako. Mungu hana hasara. Nikihubiri nisipohubiri, Mungu hana hasara. Usiposikia neno ama usikie, Mungu hana hasara. Hausaidii Mungu lolote. Wacha nikujuze, Mungu anajitambulisha kwa Ibrahimu kama El Shaddai. Ukisoma Mwanzo 17 kuanzia mstari wa kwanza, anaambia Ibrahimu, mimi ni El Shaddai. El Shaddai, El ni Mungu, alafu Shaddai ni ile matiti ya mama kwa lugha ya Kiebrania. Shaddai ni matiti ya mama. Na unajua vyema watoto wanaambiwa wanyonye kwa miezi 6, maana hiyo maziwa iko na madini, iko na kila kitu ya kuwezesha mtoto akue, a develop, a grow in stature, mifupa na kila kitu, mawazo, kila kitu iko pale. Hiyo maziwa iko na nguvu. Kwa hivyo Mungu anafananishwa na ile maziwa, yaani hiyo maziwa inatosheleza. Huyo ndio Mungu, au muongezei lolote au mpunguzii yoyote lolote. Wapendwa, Elihu anaambia Ibrahimu, Ayubu, mnasaidia Mungu na nini? Kuwa mtakatifu. We Bildad, we Zolfa, wewe Elfaz, mnasaidia Mungu na nini? Kukuwa nabii unasaidia Mungu na nini? Kufanya miujiza unasaidia Mungu na nini? Ndio maana Yesu anauliza watu, wanasema tulitoa mapepo kwa jina lako, tulifanya miujiza kwa jina lako. Anauliza, tokeni hapa nyinyi watenda maovu. Maana hata hizo miujiza hazisaidii Mungu, ni za kusaidia mwenyewe. Unabii, jana nimekuambia muda wa unabii imeisha kulingana na maandiko. Paulo anasema unabii itaisha, na kukakuwa na ile unabii ikuwa ya kudumu. Unabii ilikuwa ya kutuelekeza kwa Kristo, na wakati huu si wakati wa kutoa unabii, wakati huu ni wa kutimiza unabii. Unabii nyingi ya maandiko ilishatimia. Kwa hivyo wewe zile ambao unasema ni za kufanya nini, zitatimilika lini? Zile unabii ya Biblia zilikuwa na ashiria kwa Kristo. Soma kitabu cha Luka 24 mstari ule wa 44. Yesu anasema unabii na zaburi zote ni juu yangu. Kwa hivyo kama unabii si ya Kristo, hiyo ni ukora, hiyo ni stori ya jaba. Yeye ni kila kitu. Amejitosheleza. El Shaddai hahitaji kitu kutoka kwako, hahitaji kitu chochote kutoka kwako. Mungu tayari ni mwadilifu. Mtu tajiri, mtu maskini hata akilala njaa. Kuna msemo wa Kiluo inasema, Kidholuo inasema dhier mar wadu ok moni nindo. Dhier mar wadu ok moni nindo. Anamaanisha hata ndugu yako akiwa tajiri na we ni maskini, atalala fofofo. Hata we ukiwa tajiri na ndugu yako, pengine unaishi Runda, ndugu yako anaishi Soweto, atalala, maana tayari ni tajiri. It's a fact. Mungu pia tayari ni mwadilifu. Mungu bado ni mtakatifu. Kwa hivyo hahitaji utakatifu wako, ye tayari ni mtakatifu. Si ati juu unavaa mavazi ndefu atala naongezea Mungu lolote. Hapana.
Ukiangalia hata Yesu anasema kitabu cha Luka 6, si ati maneno mengi ndio Mungu atasikia, si ati ile maombi yako ndefu Mungu anaita, hiyo maombi ni yako, kuongea na ndimi ni yako, kufanya unabii ni yako. Ndio maana Biblia inasema tunafanya hizi. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 16, hizi vipawa ni vya kuhudumia kanisa. Waefeso 4:11, hizi vipawa vya unabii, vya mitume, wanaoeneza injili, walimu na wachungaji, zote ni za vya kanisa, to edify the body of Christ. Hakuna yoyote inamfaidi Mungu. Hata nivae kanzu ndefu, sisaidii Mungu lolote, sisaidii Mungu lolote. Tayari yeye ni mtakatifu, ana hasara, maana yeye tayari ni mtakatifu. Kile kibao cha Musa, ukisoma mambo ya Kumbukumbu la Torati 32 mstari ule wa 4, Musa anaimba anasema God is perfect and just, yaani Mungu amekamilika na ni mwenye haki. Kwa hivyo tayari kaya amekamilika, nini utamuongezea? Utakatifu wako itamsaidia na nini? Kwa mwenye haki naye tayari amejitosheleza, tayari amekamilika, is perfect and just. Kitabu cha Mathayo 5 nafikiri 44, Biblia inasema kuwa mwenye haki kama baba yako ako mwenye haki. Kamilika kama baba yako vile amekamilika. Be perfect just as your father in heaven is perfect. Sasa unafikiria unaongezea Mungu nini? Ati siku tunahubiri watu wanahisi ni kama tunawakwaza. Unasaidia Mungu na nini? Kuna wengine wanasema nataka kuhubiri, nifanye nini? Nataka usaidie Mungu kazi. Ndio maana Paulo anasema ni neema tu. Kuhubiri ni neema tu. Maana si wewe. Si wewe. Utakatifu wako haisaidii Mungu lolote. Nataka ujue leo kuwa mtakatifu haisaidii Mungu lolote. Elihu akaambia Ayubu, na nafurahia hii kizazi. Hii ni kizazi ya watu ambao walikataa kunyamaza. Wakiona maovu wanaongelea, wakiona shida wanaongelea. Si wakati huu tu ndio watu wanaongea ati yeye juu kuna kasadaka kanataka kuguzwa. Hey, hii mswada inakuja itakuwa inaangalia marupurupu ya kanisa. Lakini mambo, watu wamekufa, vijana wamekuwa wanatekwa nyara, lakini watu wanasalia kimya. Mungu, tunaomba Baba, Mungu aliyeleta kina Elihu, wacha akue kwa kizazi chetu. May God raise a servant like Elihu who will not be silent in the midst of wickedness. Aliambia Ayubu, unalaumu aje Mungu? Unalaumu aje Mungu wewe? Kwani wewe unafikiria utakatifu wako inasaidia Mungu na nini? Haimsaidii lolote. Kitu ambacho kinaweza kufanya ni ile tu Mungu aliambia Shetani, umeona mtumishi wangu Ayubu 1:7, ambaye ni mtu mwadilifu, lakini saidii Mungu lolote, maana tayari Mungu amejawa na watakatifu. Wazee 24 pale wako pale, viumbe pale 4 wanamtukuza, mbinguni kumejaa watu, kina Ibrahimu wako pale, mitume wako pale, manabii wako pale. Kwani wewe unamsaidia na nini? Wale watu ambao kwa siku moja wanaenda wanaokoa watu 5,000, 3,000, namba yao inaongezeka. Una utakatifu wako inamsaidia na nini? Tumekuwa pale tunajigamba mega church, mega church. Siku moja nakufunza kuhusu kanisa wa Efeso. Kanisa wa Efeso ilikuwa kama mali hapa. Paulo ameenda amekodesha tu kachumba ndani ya shule, ndio pale kanisa wa Efeso ilifanyika. Haikuwa kanisa kubwa, lakini maandiko yanasema ni kanisa ambayo ilitingiza wakati wake, ni kanisa ambayo ilikuwa na moto, ni kanisa ambaye waliongezeka maradufu. Wewe unajigamba ati mnafikiria sauti ya Bwana Itasikika tu mkikuwa na mega church. Kwa hivyo watu wanasukumwa watoa kuwa na mega church. Mungu anaongea hata kwa chumba kadogo kama haka. Mungu anaongea. Ilikuwa ina space. Jiunge na theology, tuwafundishe hizi mambo. Ndio tukikwambia kanisa wa Filipo, tunakwambia ilikuwa inakaa namna gani. Kanisa wa Kolosai ilikuwa inakaa namna gani. Kanisa wa Thesaloniki walikuwa wanakaa namna gani. Kanisa wa Galatia walikuwa wanakaa namna gani. Hizi vitu ni vyako tukufundishe. Kanisa wa Rumi, kanisa wa Korintho, tukuonyeshe kwa theolojia. We pale unaona ati naenda kanisa vile nataka, naenda kanisa vile hisia zangu ziko. Siku hizi ukienda Jumapili, mitaa watu wamejaa, wamama ndio wanatoa manguo wafue, ati yo wengine wanaenda chama. Ni kama wakienda kanisa wanasaidia Mungu. Kuna wale ambao watajikita kanisani siku ya 31, siku ya kuvuka mwaka. Nataka nikuambie, huwezi kudanganya Mungu. Mungu anaangalia uhusiano wako naye. Hausaidii Mungu lolote. Hata 31st ukienda kanisani hautasaidia Mungu lolote. Hata ufunge miaka yote hausaidii Mungu. Hiyo mfungo ni yako. Ndio maana Yesu anasema omba na ufunge. Maana kuna mapepo hawezi kuwashinda kwa maombi ya saa 2 ya kukula. Hapana. Kwa hivyo wakati unaomba ni wewe unajisaidia, unaongeza misuli ya kiroho. Wakati unasoma Biblia unajisaidia mwenyewe. Ukuwe Mkristo dhabiti ambaye atingizwi na misukosuko ya dunia. Mungu ni mtakatifu. Kitabu cha Walawi ukisoma Leviticus 19:2, Musa anasema you shall be holy, thy God is holy. Yaani utakatifu inakufanya ukuwe na uhusiano na Mungu. Kuwa mwenye haki, kuwa mwadilifu haisaidii Mungu. Yaani uende na kufanya ukae kama yeye, mkuwe na uhusiano na yeye, maana yeye ni mtakatifu, maana yeye ni mwadilifu. Kwa hivyo ni ya kukusaidia, ni ya kukusaidia. Ni kama unataka kujiunga na mchezo kama gofu, lazima maisha yako inuke ndio uweze kukua memba, uweze kukaa na wale watu wakubwa ndio mcheze gofu. Pia we pia ndio ukuwe karibu na Bwana. Kuna kanuni na masharti, lazima ukuwe mtakatifu. Kwa hivyo ile kitu inakufanyia ukuwe qualified. Utakatifu inakufanya ukuwe na ile mahusiano na Mungu. God, thy God is holy. Be holy. You shall be holy. Ni masharti, ni lazima ukuwe mtakatifu ndio ukuwe na uhusiano na Mungu ambaye ni mtakatifu. Hauwezi kuwa tunasema unataka kuwa mtakatifu na Mungu ni mtakatifu na we ni mchafu, haiendani. Ndio maana Mungu akafukuza Adamu na Hawa katika bustani ya Edeni, maana alikuwa amejichafua, walikuwa najisi. Mungu akasema watoe, maana mimi ni mtakatifu, nikiwaona hapa ndawaua. Mungu ni mtakatifu. Kwa hivyo utakatifu wako ni ya kukusaidia wewe mwenyewe ili ukuwe karibu na Mungu. Hauwezi kuwa karibu na yeye kama we mwenyewe si mtakatifu. Kitu ambacho Mungu anafanya, anapenda tu, anapendelea ukiwa mtakatifu, anapendelea. Si hata anapungukiwa lolote, lakini anapendelea. Ni kama mzazi. Mzazi anapendelea watoto wake wao maisha yawe mazuri, yaani anapendelea. Si ati wazazi wako na hasara, lakini wanapendelea ukuwe na maisha mema kuliko yao, wanapendelea. Kwa hivyo pia Mungu anapendelea ukiwa mwenye haki, lakini si hata anapungukiwa. Ukiwa maskini mzazi atalala bado, ukiwa chokora bado analala, lakini anapendelea uwe na maisha mema.
Hivyo ndivyo pia Bwana anapendelea ukiwa mwenye haki. Si ati anapungukiwa, la, lakini anapendezwa wakati huu binti, wakati huu mzee, wakati huu mama, wakati huu kijana ni mtakatifu, anapendelea. Kitabu cha Zaburi 10:7, Zaburi 17, Zaburi mstari wa 10, sura ya 10 mstari wa 7. Biblia inasema he loves, for the Lord is righteous, he loves righteous deed. Mungu tayari ni mwadilifu, anapenda tabia ya uadilifu. Apendi ukora, apendi ujanja, apendi ubadhirifu wa fedha, apendi usherati, apendi unafiki. Anapenda tabia ya uadilifu. For the Lord is righteous, he loves. Yani anapenda akitazama aone viumbe alivyoumba, vyote vinashamiri, vyote vinaishi maisha ya utakatifu. Hiyo ndo mapenzi ya Mungu. Hakuumba jehanamu ya binadamu. Mungu aliumba jehanamu ya shetani na manabii wa uongo. Soma kitabu cha Ufunuo 20:10. Au kuumbiwa jehanamu. Kwa hivyo Mungu afurahii, lakini si hata anapungukiwa ukienda jehanamu. Kitabu cha Ezekieli 18 anasema afurahii kifo cha mwenye dhambi. Kwa hivyo Mungu si ati afurahii, lakini apungukiwi lolote. Ukifa saa hii hakuna hasara, ataenda. Juu ya wizi, umechomwa, umepigwa mawe, Mungu ana hasara, ana hasara. He loves, yani anapenda tu ukuwe mwadilifu. Your righteousness does not benefit God, but he loves when you are righteous. Anapendelea. Kwanza kabisa watu wanafikiria ati nikifanya ibada ati mimi ndio nasaidia Mungu nikienda kanisa, ati ule mama aliniongelea vibaya, nimeacha kwenda kanisa, ule mzee aliniongelea vibaya, nimeacha kwenda kanisa. Wacha nikuambie wapendwa, Mungu ako na mbadala ya ibada. Mungu ako na mbadala. Ukienda pale mbinguni, Biblia inasema matawi zinapiga makofi tu zikimwabudu, wanyama wanamwabudu, viumbe 24, viumbe 4 zinamwabudu, maserafi, makerubi wako pale wanamwabudu. Kwa hivyo wewe, hii ibada yako inanyima Mungu usingizi aje ukimnyima? Usipoenda kanisa unasaidiaje Mungu? Vile uliacha kwenda kanisa, Mungu ameenda sara gani? Hizi vitu ni vitu vya kusaidia. Mungu anasema hata ukifunga domo, hata ukinyamaza kimya, hata kama uliacha kuimba, ulikuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, ukasema nime hang boots, ati nimestaafu, nimeacha kuhubiri, mimi sasa nimezeeka, mimi sasa kuna jamaa alikuwa mchungaji pale maeneo ya magharibi, akashinda jackpot, akaenda kufungua baa mbili, na alikuwa mchungaji, anasema oh, kanisa hakuna pesa. Mungu hana hasara hata ukimwacha. Kuna mbadala, kuna mbadala ambayo zinamwabudu. Anasema kitabu cha Luka, angalia mbadala yako, angalia mbadala yako, you are replacer, you are competitor, you are competitor. Look, kitabu cha Luka 19 mstari wa 44. Angalia, ama niseme kisawe chako, kisawe chako, kisawe chako. Si ati lazima binadamu ndo muabudu, si ati lazima wewe ndo muabudu. Mungu ako na kisawe chako, you are equal. Angalia kisawe chako ndio ujue kwamba Hausaidii Mungu. Na jana nimejengwa sana. Nilikuwa natembea hapa mitaani, na unajua mara nyingi mimi walikuwa niongeleshe wanafunzi. Sasa walikuwa sijui kama ni wanagenzi ama watahiniwa wa shule fulani, shule ya upili. So mimi nilikuwa pale barabarani, nasikia tu watu wananiita pastor, pastor. Na hiyo ni mtaa ambaye sijui watu. Mimi najaribu kulenga, lakini sauti wanazidi. Nikafikiria pale wananikejeli ama wananidhihaki. Nikaenda pale kuwasikizia sana, niwaambie ni aje, wanipeleke na mtaratara. Wakaenda pale wakaanza kunichapia, wananiambia Jo, kuna siku ulikuja shule yetu, mambo ambayo ulituongelesha. Walikuwa vijana wawili, vijana wa Oria, kabila ya Oria. Wakaniambia, wewe, kuna mambo ulinizungumzia iliniguza mpaka leo, ninanijenga mpaka leo. Nikamshukuru Mungu. Nikasema saa zingine ukiwa na jambo usitulie, ongea hiyo jambo, itasaidia mtu, itasaidia mtu. Nilikuwa naenda kwa shule nyingi sana. Mimi nilishangaa kijana nikafikiria pengine juu nimevaa koti wananichekelea. Wakaniambia baka hiyo shule, nikakumbuka ni takriban miaka kama 3 imepita, lakini wanakumbuka. Nikakumbuka kama Elihu. Elihu hakunyamaza na kitu ambacho kinasaidia kizazi chake. Twende kwa maandiko. Nilikuwa naongelea kuhusu kisawe chako. Wache kujitembea ni kama na majivuno. Ukisema lazima tu ni mimi, lazima tu. Siku hizi sijisikii kwenda kanisa. Kanisa siku hizi kuna ukora, kanisa kuna nini? Nataka nikuambie uko na your replacer. Luka 16 mstari ule tuanze 39. 19 mstari ule wa 39. Then some of the Pharisees in the crowd spoke to Jesus. Teacher, they said, command your disciples to be quiet. Jesus answered, I tell you that if they keep quiet, the stone themselves will start shouting. Kwa hivyo hata mawe ni kisawe chako. Usipoabudu Mungu, Mungu atapea mawe kinywa na kitaongea. Kama Mungu alipea punda sauti wakati wa Balaamu na punda akaongea, sembuse mawe. Kwa hivyo utakatifu wako, ibada yako si lazima kwa Mungu, lakini ya manufaa yako mwenyewe. Leo nataka tu nikurai, yani nikutie moyo uweze kujua kwamba si lazima, lakini inapendeza Mungu. Mungu anaweza kutumia mawe na wape kinywa na waongee, waseme mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mungu aishie milele, muumbaji mbingu na dunia. Mungu anatumia lolote, maana ni Mungu, si lazima. Kama alitumia kichaka wakati wa Musa, we ni nani? Ati yeye siku hizi siendi church, ati siku hizi church na bo, siku hizi ndo naenda ball, siku hizi naenda chama. Siku hizi nataka nikuambie, auongezee Mungu lolote au mpunguzie usipoenda kanisa, usipotoa sadaka. Unajua siku hizi watu wanasema hey, nimpe sadaka akule. Si Biblia inasema mtu ambaye anafanya kwa madhabahu kule kwa madhabahu, hata kama mnanyima sadaka, amuishi kwa maandiko. Maandiko inasema mtu ambaye anafanya kwa madhabahu ale kwa madhabahu. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 9, soma hiyo yote, wajibu yako ya kanisa. Kwa hivyo Mungu atatumia lolote. Sasa wewe si lazima umwabudu, hata anaweza kupea mawe sauti na waongee. Mungu anaabudiwa na ndege, tayari ndege zinamwabudu. Tukisoma Zaburi 84, Zaburi 34 mstari ule wa 3, Biblia inasema even the sparrows have built a nest and the swallows Have their own home, they keep their young near your altar. Yaani hata wandege wanajua wanajenga viota vyao kwa madhabahu ya Mungu. Lakini we pale hatuliacha kwenda kanisa. Sasa leo ndio siku yako ya kusikizia, unachoma shada. Hiyo siku yako ndio ya kusikia, ya kuvuta. Kuna jirani yangu fulani, hiyo ndio siku yake ya kushikisha. Siku ya Jumapili ndio pale anashika zile matools, anashika pale zile vifaa vya kushikisha, anashikisha mpaka saa 7 usiku siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili ndio watu wanatembeleana sana, watu wanaenda pale kuosha rungu siku ya Jumapili. Angalia vile watu wanasindikizana, watu wanafanya usherati na uchafu siku ya Jumapili, wanafikiri wanasaidia Mungu. Nilikuwa nafanya kazi ya kunyunyiza dawa kwa hizi ma guest house, kuna mabibilia pale. Nauliza huyu jamaa, hizi Biblia unatoaga wapi? Ananiambia ni ndugu zako ndio wanakujaga hapa siku ya Jumapili, wanamalizania hapa, wengine wanasahau Biblia hapa. Ziko, angalia pale, enda pale Sinai, enda pale utapata mabibilia kadhaa. Enda pale Sinai, ma guest house za Sinai. Yaani mtu anafikiria nikikuwa mtakatifu nasaidia Mungu. Utakatifu ni wako mwenyewe. Utakatifu ni ya kukusaidia mwenyewe na kizazi chako. Utakatifu inakusaidia kwa kuacha urithi. Utakatifu wako si ya kusaidia Mungu, ni ya kusaidia kizazi chako. Kitabu cha Methali natuambiaje? Mtu mwadilifu anaacha urithi kwa vizazi vijazo. A righteous person leave inheritance to his children children. Kwa hivyo wakati ambapo unakuwa mwadilifu, wakati ambao wewe ni mtakatifu, wakati wewe ni mwenye haki, hiyo haki itakudumisha, nitadumisha mali yako mpaka vizazi vyako vikule. Kwa hivyo hiyo utakatifu ni ya kukusaidia mwenyewe. Ile mali ina safeguard, ile mali ina protect, ile mali inaweza kuenda beyond you. Hakuna kitu ambacho kinanihuzunishaga kama unasikia ile familia waliobobea, waliovuma, wale ndo walikuwa matajiri kwa ile mtaa yetu, wale watu ndo walikuwa wa kwanza kununua gari, wale ndo walikuwa wa kwanza. Yaani unakuwa we ni hadithi na uko hai. Kataa hiyo roho kwa kuwa mwadilifu. A righteous person leave inheritance to his children children. Mtu ambaye ni mwadilifu, uadilifu wako inafaidi taifa, si Mungu. Kuwa mwaminifu, kuwa mtakatifu inasaidia taifa, inasaidia taifa la Kenya. We wakati ambapo watu wanalia, kuwa tu mwadilifu. Tukiwa na viongozi waadilifu, taifa inainuka. Tukiwa na viongozi waadilifu, taifa inaimarika kiuchumi, kifedha na hata mahusiano ya kigeni. Kitabu cha Methali 14:34. Na hii ningependa wachungaji, viongozi wanisikie na wanisikie kwa makini. Unajua wengine wananifuatilia, kwa hivyo nachapa neno, najua itawafikia, na kama itawafikia, fanya ima uwapatie. Share this video, nimekuruhusu share hii video ya uadilifu ili wajue wanang'ang'ana siku hizi kupigania ndani ya kanisa, wanakomboa watu waende wawashabikie ndani ya kanisa, wanaenda pale. Nimeangalia leo video ya Wamuchomba vile anaongea zile sarakasi wanafanya kwa kanisa, ati yeye nililipa watu, sijui mchungaji anitaki, sijui nani ananitaka, yaani mmeleta kanisa zile mchezo wa kisiasa, badala mpeleke kwa bunge. Wengine ni mabubu kwa bunge, lakini pale kwa kanisa ndo anaona mpenyo. Nataka nikuambie kuwa mtakatifu inasaidia taifa, lakini wakati ambapo wewe si mwenye haki, unadharau kanisa, unadharau ratiba ya kanisa, unadharau kilicho tiwa wakfu.
Unajua madhabahu is a sanctified. Ndio maana Yesu anasema hawezi kupatia umbwa kilicho takatifu. Tumepatia umbwa sana, mpaka umbwa sasa inatutukana. Tumepatia umbwa sana madhabahu, mpaka sasa inatudharau, mpaka sasa inaleta miswada ya kugandamiza kanisa. Tumepatia kilicho takatifu mbwa, ndio maana wanatudharau, wanaleta michezo kanisani, wanapatia wamama vitambaa, wasichana ambao wanakaa wa dunia wanapewa kanisa, waanze kushout. Siku hizi kanisa imekuwa mahala pa mchezo, wanasiasa wamesahau mahali pa kuleta mchezo, ndio maana taifa inadidimia. Tusome maandiko Methali 14:34. Biblia inasema righteousness make a nation great, sin is disgrace to any nation. Righteousness make a nation great, sin is a disgrace to any nation. Uadilifu inakuza taifa, inafanya taifa ikuwe kuu, inafanya taifa ikuwe ya maana, inafanya taifa iheshimike, inafanya taifa ikuwe dhabiti. Righteousness exalt a nation, but sin, dhambi, mauaji, ufisadi, usherati, ugomvi, wivu, nazo dhambi zingine zinaleta aibu, zinaleta chukizo, zinaleta madharau. Ukiangalia Kenya, si tumedharauliwa? Uganda inasema oh, hapa tukitaka tunachukua. Ethiopia kila siku, Somalia kila siku. Hatuna heshima, maana tumekubali dhambi itawale. Viongozi dhambi wanalewa usiku na mchana, wanakufa kwa ulevi, wanakufa kwa usherati, wanakufa kwa maovu, wanakufa kwa magonjwa. Sin is a disgrace, but righteousness make a nation great. Kwa hivyo ukiwa mtu mwenye haki, ukiwa mtu mwadilifu, taifa lako litakuwa thabiti, taifa lako halitakuwa na shida, taifa lako litakuwa na amani, taifa lako litabobea, taifa lako litastawika. Righteousness make a nation great. Uamuzi ni wako. Kwa hivyo zile shida Kenya inapitia ni kwa vile Wakenya wamekataa kuwa waadilifu. Tumekosa kuwa waadilifu kwa nyumba, tumekosa kuwa waadilifu kazini, tumekosa kuwa waadilifu popote pale tulipo, tumekosa kuwa waadilifu hata kwa plot. Unapata mtu anaandika pegs zinapotea. Kuna mtu amekosa kuwa mwadilifu. Masengenyo hata kanisani tumekosa kuwa waadilifu. Ndio maana unaona kanisani kila siku wanapelekana kotini, wanapigana, ubadhirifu wa fedha. Angalia hata misikiti, SUPKEM kila siku ni vita, ubadhirifu wa fedha. Uadilifu ikikosa, taifa inadidimia. Kwa hivyo wewe pia we jilaumu, chukua lawama kwa hii hali ya Kenya, maana wewe on a personal level umekosa kuwa mwadilifu. On a personal level, wajibika kibinafsi na useme mwakani nataka taifa langu likuwe sawa. Uadilifu itafanya maisha yako yawe mazuri, na mwisho, uadilifu itafanya maombi yako ijibiwe. Unajua saa zingine unaomba lakini we pale unapiga mke wako. Pengine we unaomba pale lakini we ni mkora. Unaomba pale na unatumia njia mkato. Unaomba pale na bado roho yako imejaa uchungu.
Unataka kulipiza kisasi, unataka pale maombi yako ijibiwe, na wewe unajua maisha yako, wewe unajifahamu vizuri sana,
Ni Mungu ni Mungu nawe Baba la Yesu shukurani, la nchi la Yesu shukurani ya Baba yetu na Mungu tumeni nasi.
unajijua vizuri sana. Kwa hivyo kitu ambacho kitakusaidia maombi yako ijibiwe ni maombi. Kitabu cha Isaia 55 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, don't think that the Lord is too weak to save you or too deaf to hear your call for help. Narudia, don't think that the Lord is too weak to save you or too deaf to hear your call for help. It is because of your sin that he does not hear you. It is your sin that separated you from God when you try to worship him. Kwa hivyo saa zingine unaenda pale na we ni muovu, we ni mtu ambaye haupendi amani, unapenda ukora, unapenda wizi. Mungu hawezi kujibu. Kwa hivyo kuwa mwadilifu leo, maombi yako ijibiwe. Hakuna haja uende kanisani na inakuwa ni lost account, inakuwa ni pale hakuna kitu nafanya, exercise in futility. Ati unaenda mkesha na bado unaenda usherati, unaimba kwa kwaya na bado ni msherati. We ni mchungaji pale lakini bado ni mlevi. We ni mchungaji pale lakini bado ni mkora. We ni mchungaji pale na we bado ni muongo. We ni mchungaji pale na bado ni mtapeli. Maombi yako Mungu atayajibu. Biblia inasema mkono wake si mfupi, masikio yake si kiziwi kusikia maombi yako, lakini dhambi imemtenganisha nawe. Nataka niunganishe mtu leo na Mungu. Pengine pale awali hujakuwa mtu ambaye ni mwadilifu, umekuwa mtu mkora. Kuna always a new beginning. Yule anaitwa Zakayo, ilifika siku ambayo akasema imetosha, wacha nibadilishe mwendo. Tunajua Sauli alitesa kanisa, lakini ilifika siku akabadilisha mwenendo wake. We pia unajijua maisha yako imekuwa namna gani. Kwa hivyo nataka nikualike siku ya leo, Mungu akutakase na uanze safari mpya. Nataka urudie maneno haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, natubu dhambi zangu. Vuta jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Roho Mtakatifu wa Bwana, njoo kwangu unibadilishe niwe kiumbe kipya. Katika jina la Yesu Kristo tuomba na kuamini, amen. Kama umerudia maneno hayo, ujue sasa Mungu amefuta yote. Kitabu cha Methali 32:1 inatuambia kwamba mbarikiwa ni yule ambaye dhambi zake zimevutwa na makosa yake amesamehewa. Kwa hivyo Bwana amekutakasa. Kama umerudia maneno hayo, umeanza safari mpya na Bwana. Wacha ukora, wacha ujanja, Mungu atakutendea mema. Kuona video hii na vinginevyo viko pale katika YouTube. Nenda moja kwa moja YouTube, anwani ikiwa Erick Sublime, ERICK SUBLIME. Erick Sublime inasalia kuwa anwani yetu. Tatizo moja na Wakristo, na hii ni kitu ambacho Waislamu wametushindia. Waislamu wako na ile inaitwa submission. Islam means submission. Na wana submit kwa vitu sita. Wana submit kwa Allah, wana submit kwa nabii wao ambaye anaitwa Muhammad. Ya tatu wana submit sala mara tano. Ingine wana submit sehemu ya mapato yao kwa kazi yao ya kidini. Na hapa ndipo Wakristo tunakosea. Kwa mapato yako yote hakuna hata sehemu umeunganisha na Mungu. Nakupa fursa ya kuungana na hii madhabahu. Tuma mchango wako leo kwa njia ya Mpesa, nambari ikiwa 0725102528, 0725102528. Mara nyingi unasema nimepata kazi napotea, maana hiyo kazi jalindwa, hiyo kazi jalindwa.
Wacha Mungu alinde hiyo kazi kupitia matoleo yako. Ndio maana walikuwa wanatoa ile inaitwa first fruit, mazao ya kwanza, ili Bwana alinde mazao, Bwana alinde shamba, Bwana alinde waharibifu. Na we pale umepata kazi, unaanza pale kuanza kukua mindo, unajua kukunywa, unabadilisha sasa, mimi nakunywa Westland, mimi nakunywa kwa mahali pa, nimeachana mambo ya keg, nimeachana mambo ya kanisa. Unganisha pesa yako na Mungu uone mabadiliko. Pia wanasubmit kwa kwenda Meka. Kila mmoja ameamini ataenda Meka. Na ile kitu ambacho ningependa nikuambie Mkristo ambaye wanasubmit yenye tunafaa, unajua si ati ni vitu vipya. Hizo vitu walitoa kutokana kwa dini ile inaitwa Judaism. Na unajua pia Wakristo walitoka pale. Kwa hivyo wale watu wakachagua zile vitu ambao wanajua they are working. Wakajua kwamba mtu akiunganisha mali yake na Mungu itakuwa sawa. Wakajua mwisho itakuwa useme mema kwa ajili ya dini yako. Be a good spokesman of your faith. Wakristo pale ndio tunaongea mbaya kuhusu Ukristo. Nataka tubadilishe mienendo, tuanze safari mpya. Sema Kristo, angalia SUPKEM. Kila siku ni migogoro, lakini utapata Waislamu wamesimama kando barabara kutaja mambo ya SUPKEM. Na kila siku tunajua iko kwa runinga, kwa magazeti, kila mahali, lakini utapata wanakaa chini, hawezi kusema mabaya ya hiyo dini. Lakini Wakristo ndio kila siku mdomo inapayuka ubaya wa Ukristo. Tubadilishe mienendo. Tuko katika mtaa uitwao Mukuru kwa Njenga, Mukuru kwa Njenga kando ya shule Embakasi Girls Secondary School, shule ya upili ya wasichana ya Embakasi Girls. Hapo kando ukifika pale karibu utanipigia simu na nitakuelekeza, na Bwana atakubariki sana. Itakuwa makosa sana nisipokuambia kuhusu shule. Tuko na shule inaitwa Mount Moriah Theological College, Mount Moriah Theological College. Tayari watu wanajisajili, usibaki nyuma. Tuko na somo kama diploma, certificate in theology, certificate in marriage counseling, certificate in entrepreneurship and certificate in Christian leadership. Tuandikie barua pepe mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com. Hii ni ya physical, wale ambao watakuja kwa ofisi, na pia anaweza kukutumia kwa njia ya soft copy 0725 102 528, 0725 102 528. Sema tu jina lako. Ukinitumia kwa WhatsApp jina lako, nitakutumia hii fomu ujaze na tuweze kusonga mbele. Kwa hivyo wapendwa, ningependa tukue Wakristo wa utofauti. Mwakani wacha tukue na utofauti. Wacha tuonyeshe utamu ya Ukristo. Wacha tuonyeshe mabadiliko. Kitu ambacho kitafanya Wakristo wakuwe na utofauti ni uadilifu, righteousness. Si kitu ingine, si majengo, si manyumba, si magari, si warsha. Ni ule mtu mmoja ambaye amekubali kuwa mwadilifu. Yule mtu mmoja, majirani zake, vile Biblia tuambia kitabu cha Matendo ya Mitume 16 kuhusu kijana ambaye anaitwa Timotheo. Kila mtu anamwongelea mema, maana ni kijana mwadilifu. Wacha watu pale waone uokovu wako. Wacha majirani, wafanyikazi wenza, marafiki, jamaa wote waone Mungu ndani yako. Uadilifu ya Yakobo, ya Yosefu samani, ilifanya mfalme mpagano aseme, nitapata wapi mtu kama huyu ambaye Roho wa Bwana anaishi ndani yake? Aliona uadilifu. Kwa hivyo Wakristo, wacha tukuwe Wakristo ambaye ni waadilifu, watakatifu, wanapenda haki na wapendi maovu. Bwana akubariki, akutendee mema. Tuzungumze kama uko na hitaji. Nimekuwa napita pale, itakuwa makosa sana. Nikakutana na mama ambaye anafanya kazi ya ako na alikuwa anatutembelea maombi. Akaniambia, mchungaji, nikumbuke kwa maombi. Nikamwambia nitakumbuka. Kwa hivyo kama uko na hitaji, Maombi, niambie na nitaweza kukuzungumzia. Nitaambia Bwana jambo kwa ajili yako. Mungu anapendezwa watu waadilifu wakiomba. Mungu anapendezwa sana na waadilifu wakiomba. Hiyo ni kitu ambacho inafaa ikuwe kwa mawazo yako. Methali 15:8, usahau wachungaji humaliza mara 100. Unafikiri wanamaliza ndio wanaanza, lakini sasa anamaliza kwa kukuambia Mungu anapenda mtu mwadilifu akiomba. The Lord is pleased when good people pray, but hates the sacrifice that the wicked bring him. Kwa hivyo ukikuwa mtu muovu, hata ulete pesa ngapi kanisani, Mungu anachukia. Lakini mtu mwadilifu, hata ukuje peke yako bila hata sadaka, na yeye ni mwadilifu, Mungu anavunjika moyo, anakuwa na moyo mnyofu, anasema huyu ni mtumishi wangu. Lakini wewe unaleta mali na wewe unajua umetumia njia ya mkato, umeiba rasilimali ya umma, unaleta kanisani kuleta mchezo. Mungu anachukia na atakuangamiza. Mungu akubariki, akutendee mema. Kwa majina anaitwa Onyango Erick. Mungu akubariki, akuhifadhi hadi wakati mwingine. Barikiwa.